Zinasema wawili hawa tayari wamekwisha kufunga ndoa na wamebarikiwa mtoto mmoja, mtoto ambaye anakimbia kabisa na kutembea. Mtoto anaimba inama, mtoto anaimba kata mtamu, mtoto anaimba babu babu, mtoto anaimba yena yena. Hongereni sana Diamond Platnumz na AALIYA. Lakini inasemekana pia kuolewa kwake AALIYA kipindi hiki ilikuwa aolewe muda mrefu sana, kwani alitolewa mahari mapema kabla hata ya habari za Zuchu kuolewa hazijasambaa. Na inasemekana ustaarabu wake, utaratibu wake, ukimya wake ndio umemfikisha hapa alipo. Inawezekana AALIYA ni kutokana na aina ya kazi yake, naam, au ndivyo alivyo. Mara kadhaa miezi nyuma huko alikuwa anaonekana akiwa bene bene na Mama Dangote, kina Esma na wengineo, lakini kwa sasa ni Mrs. Diamond Platnumz. Na unaambiwa kama kuvumilia na kuwa mstahimilivu ameweza, kwani alikuwa karibu sana na inasemekana yeye ndo aliyefanya mpaka Zuchu akapata nafasi pale WCB, kwani ilifika mahali akawa anaishi na Zuchu. Oh, na pia nikiwakumbusha kwa haraka haraka, sasa hivi tunaona wazi hakuna cha ukichezewa ukimaliza kwenda. Jamaa ameoa, ameoa, ameoa kweli. Na unaambiwa hata interview ya juzi aliyokuwa AALIYA amezungumza mahali fulani alihojiwa, ilikuwa ni kama dongo tu la kwamba utalia, utamblock, utaunfollow, lakini Diamond Platnumz akiamua kufanya jambo lake ameamua. Hivi juzi kati Diamond Platnumz aliposti akasema kwamba bwana, mwanamke mmoja mimi hanitoshi, uwe na wawili au watatu. Unaambiwa wachunguzi wa habari wanasema yule sasa ndio Diamond wanayemfahamu. So kwa namna hii tumtakie kila laheri, lakini watu bado wanasema, ila mimi kwa sasa sitataka kumgusa Zuchu, sitataka kwa sababu yapaswa tumuombee. Alipokea jambo ama niseme kwa sasa Zuchu inabidi tumuombee. Amelipokea jambo ambalo tunaamini hakulitarajia kwa kipindi hiki, lakini tumuombee, tumweke kwenye maombi yetu. Ni ndugu yetu, ni mwenzetu, ni mwanamuziki wetu. Lakini unaambiwa ukisikia habari zinazoendelea utamuelewa Angel Nyigu, ukisikia habari zinazoendelea utamuelewa Mbosso, utamuelewa Director Kenny, utawaelewa baadhi ya wafanyakazi wa taasisi. Na wachunguzi wa mambo wanasema ustaa hautaki.
Nimeshangaa. Sasa mbona wanaingia kwenye kichumba kidogo hivyo jamani? Walivyo na mashepu makubwa, watatosha humo ndani? Na mganga bado nje kuna vyombo bado.
Be mamangu.
He, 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 he. Leo ulienda wapi na wifi yako Amina Vikoba?
Kwa nini mama? Alo, be ma.
Ulienda wapi mwanangu pendeza?
Kwa nini?
Video zako we na Amina Vikoba zimenirudia. Mmeenda kwa Azizi Ali, mnaonekana mnaingia kwa mganga.
Ni hatari. Ma,
Bepi wangu.
Nini? Eh?
Amina huyo kaanza kukufundisha.
Eh? Ama.
Amina kaanza kukufundisha.
Eh?
Amina kaanza kukufundisha.
Amna. Mama naongea nawe peke yako?
Ala,
Be, unaongea na Watanzania wote wote wameziona.
kweli
Nimeogopa alafu nacheka. Hasa kule mnaingia, mbona kinyumba kidogo vile jamani?
sio kweli bana, tulikuwa tunashuti.
Ah, mna tamthilia gani hiyo mnashuti wawili?
Kweli tulikuwa tunashuti.
Mnashuti nini nyinyi? Mmekaa mna mawazo kabisa.
Kweli maana nilikuwa na shuti.
Hebu subiri na kurudia. Nimtafute si wa Kikala. Hey, mambo yashakuwa mengi.
Ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Ha,
Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
ha, Amina kaamua kunizimia simu kabisa.
Reachable at the moment.
Ha,
Please leave a voice message after the beep or try again later. Normal calling charges will.
ha. Haya, habari ndio hiyo. Mambo ya mtoni kwa Azizi Ali, mambo ni lele lele, mambo ni wa, mambo ni wa, mambo ni wa. Bwana, imekuwaje mambo ya Cardi B? Mbona kakufolo bila wasiwasi wowote? Anko T.
Weda amali jamaa,
Sema chochote basi.
kama amenifollow itakuwa kapenda ninachokifanya.
Wewe
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
wewe, unadhani amependa nini mineno yako? Hizo lip gloss
Itakuwa kapenda lip gloss na nywele.
haki ya mama tena kabisa.
Kwa hiyo soon nitamvalisha nywele. Soon.
Wewe kweli utamvalisha, utamfata huko huko au itakuwaje?
Alafu sasa yeye atachagua na kuwa nampata huko huko, unamtumia au yeye anakuja huku nilipo yeye. Sasa hapo ndo atachagua wewe dada kadi.
We hey, hey, jamani. Ah, unamwita dada Kadi? Ankoti, Ankoti utatua. Ankoti, Ankoti utatua. Hey, lakini ulishawahi kuchati naye labda DM? Mm?
Ndio bado tena itakuwa ndio wewe unaniambia hapa amefollow hivyo. Sasa ndio inabidi niende huko DM nikamtumie message nimwambie wewe huko umenifollow, inabidi uvae mawigi nikutumie na Lux by T msichana.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui?
Ah, si unajua hivyo vitu vya nani ndio kwanza mimi nilikuwa na kazi. Kwa hiyo sija pay attention na Instagram sana, nilikuwa niko busy.
He, he, amekufollow. Wachunguzi wa habari wa Mai TV wameniletea ushahidi, ndio nimesema nipate maneno mawili matatu kutoka kwako, lakini naona umemnyonyoa ndugu yako Nifa, umemmaliza au ugomvi umeshaisha? Niachane naye.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Ah, mi nauliza tu, sio kwa ubaya.
Watu wakinipigia simu wakiniuliza kwa nimegombana na mimi sijagombana na Nifa, na kama ningegombana naye ingekuwa sio ni ile kwenye way ile, kwa sababu mimi najua sana kugombana, alafu kwenye kitu napenda ugomvi mimi pia naupenda, alafu na nauweza, yani naumudu vishindo vya ugomvi mimi naviweza, sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Kwa mimi ile live kama ukikaa vizuri kutumia akili zako ukaiangalia ile live, mimi sikugombana, nimemuelezea kwa fact, sijagombana.
Okay.
Ningegombana ndio maana unakuta mule ndani hakujasikia mshenzi au hujasikia sonyo. Mimi nilikuwa naelezea scenario za tofauti tofauti kwenye maisha.
Okay, lakini naona Resti kamvaa au amevaana hatari. Watu wakasema mm.
Sasa hapo pia wana sababu zao.
Ah.
Wana sababu zao.
Kuna watu wanasema wewe umemuuzia Resti ule ugomvi.
Mimi siuzagi ugomvi wangu mai.
Eh.
Ya mimi najiweza. Mimi vishindo ninavyo, yani mimi niko full package. Ni wewe sasa unakuwa unachagua Kujaje? Na hivyo unavyokuja mimi ndo ninapokupokelea kutoka pale wewe umekuja. Umekuja na SGR utanikuta mimi station za SGR. Umekuja na boti utanikuta mimi pale kwa feri na kusubiri. Umekuja na basi kwenye mwendo kasi, basi mimi unanikuta kwenye kituo niko hapo. Yaani wewe utasema ndege niko airport.